Basi ufuatao ni mwelekeo wa mvua za masika Machi Mei 2024, ambapo tunatoa taarifa ifuatayo kwamba maeneo yale yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka na hususa ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, Mwanza, Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hii mikoa tunatarajia kwamba itapata mvua zilizo juu za wastani hadi juu ya wastani. Kwa hivyo katika haya maeneo niliyoyataja, mvua zinatarajiwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kwamba ile hali ambayo tulitolea taarifa tarehe 31 na tarehe 24 mwezi Agosti kwamba mvua za vuli zinatarajiwa kuendelea hadi nje ya msimu, but hizo mvua ambazo ziko nje ya msimu zitaungana na mvua hizi za masika. Kwa hivyo na hizi mvua tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi Mei. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pia tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya nne na ya mwezi Februari na kuisha kati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Mei. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inahusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia visiwa vya Unguja na Pemba. Haya maeneo pia tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa vile vile kuanza wiki ya nne ya mwezi Februari, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa vile vile tunaendelea kutoa angalizo kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa kwa muda mfupi yanatarajiwa kujitokeza katika msimu wa masika 2024. Ufuatao sasa ni muhtasari wa athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali, na naomba nirejee kukumbusha kwamba athari na ushauri zinaandaliwa kwa pamoja kati ya sekta husika na mamlaka ya hali ya hewa. Sasa kwa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, baadhi ya athari ambazo tumeziweka ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile athari nyingine ni pamoja na magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa pia kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharagwe. Sasa ushauri katika sekta ya kilimo ni pamoja na wakulima, tunaendelea kuwashauri kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati. Lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama mashambani. Pia mmomonyoko na upotevu wa rutuba na kuchagua mbegu na mazao sahihi kwa ajili ya msimu huu. Lakini pia tunashauri wakulima kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tunazotarajia ni pamoja na mlipuko wa magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na kuzaliana kwa wadudu wanaosambaza magonjwa vinaweza kujitokeza. Lakini pia matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari yanatarajiwa. Sasa ushauri katika hii sekta ni pamoja na wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji ili kutunza malisho Na kuvuna maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye. Lakini pia tunaendelea kushauri wafugaji kufuatilia mirejeo ya tabiri zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Lakini pia wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeichakata ni pamoja na mvua zinazotarajiwa zinaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, hali ambayo inaweza kupelekea magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa na binadamu. Sasa ushauri tunaotoa ni pamoja na mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari moja ambayo tunaitoa ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu, au pia kuchelewa au kusitishwa kwa safari za ndege, mawasiliano hafifu angani na kwenye maji, na kupelekea kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika sekta ya usafiri, hususa sekta ya usafiri wa anga. Sasa ushauri ni mamlaka husika na wadau wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza.